Ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA usiku wa kuamkia leo imewakamata washukiwa watatu wanaodaiwa kuendeleza biashara haramu ya kutengeza pombe haramu na uuzaji wa mihadarati katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Quinto Wafula kutoka Mombasa ana uketo wa taarifa hii.
Katika operesheni iliyohusisha vitengo mbalimbali vya usalama kwa ushirikiano na NACADA, vifaa vya kutengenezea pombe, heroin na methamphetamine yenye thamani ya zaidi ya milioni 4 vilinaswa katika boma la mshukiwa mkuu Charles Ongeri, eneo la Likoni, baada ya muda mrefu wa kudaiwa kukwepa kamata kamata za vitengo husika.
Tuliweza kumkuta actively akiwa anapika pombe haramu, na sio pombe haramu, ni hizi wines and spirits.
Kama methamphetamine, which is a very dangerous synthetic drug for two reasons. Number one, the general effect on the person. Secondly, it's highly addictive. You only take it once or twice and you get into the stream of addiction.
NACADA imetaja kufaulu kwa operesheni hiyo kuwa hatua kubwa ya kupambana na mihadarati haswa Mombasa, ambapo kwa mara si moja imetaja kuwa lango la bidhaa hizo haramu nchini. Isitoshe, wamezidisha rai za uangalifu wakitaka wananchi kupiga ripoti pale wanapokutana na vileo bandia, kwani matumizi yake ni hatari sana kwa afya.
And the residual effect of this is organ failure. If you look at Mombasa as a region, it ranks number 3 in abuse of pharmaceutical drugs.
Maafisa hao wanasema uchunguzi bado unaendelea huku wapelelezi wakifuatilia mtandao mpana ulio nyuma ya biashara hizi haramu. Kwa upande mwingine, washukiwa wanazuiliwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mapema juma lijalo. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.